Embakasi South hoye! Sasa tumetoka kanisani na tuko timu moja kali. Mawathe tumemwacha hapa kanisani. Haya, kwa hivyo tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Wangapi wanashukuru Mungu kwa kutuletea mvua? Sasa saba ifunguliwe. Wangapi wanasema saba ifunguliwe? Unajua hao watu wa Kenya kwisha wanasema ati tuende mahakamani tukaombe saba ifunguliwe. Hapana, mahakama gani tena hiyo? Wangapi wanasema saba lazima ifunguliwe? Wangapi wanasema bei ya unga lazima ishuke chini ya shilingi 100? Kwa hivyo mambo haya tunayafanya kwa niaba ya sisi zote wenyewe pamoja. Hapa tunataka mwelewe kwamba shughuli hizi ambazo zina umuhimu mkubwa sana, kama mambo yakienda vizuri, mtaona hata nafasi za kazi zikibuniwa. Mheshimiwa Mawathe amesema makampuni mengi kutoka industrial area yanahama kwenda kwingine, Tanzania, sijui Misri na kwingineko, kwa sababu ya gharama kubwa ya stima. Kwa hivyo kuna makateli ya stima, kuna makateli kila mahali. Hii ni serikali ya makateli. Kwa hivyo sisi tunataka tu tuseme asante kwa kuja kutupokea. Mawathe ndio yule huko nyuma. Basi tuseme hivi, mimi nitamkabidhi dada yangu Martha, na mnajua Martha haogopi. Hapana cheza na Martha. Wangapi anampenda Martha Karua? Sasa kabla nimkabidhie, tunasema kama ataendelea na kutisha wananchi, tumesema hapa kanisani, mtu hawezi kujipiga kifua, serikali ya kujipiga kifua na kutoa hasira, kusema mtaniona mimi ndio kamanda amri jeshi mkuu. Sasa tunasema amri jeshi mkuu wa Kalonzo ni Yesu Kristo, sio Mbungei na sio wengine. Vumilia bwana. Ngoja kidogo bwana. Kwa hivyo tulia, tulia. Waambie vijana watulie bwana. Ngojeni. Kwa hivyo sasa sisi tunasema kama wanaleta mambo ya madharau, Jumanne, kesho ni public holiday. Nataka niseme miaka 40, miaka 167 years ago, World Movement, haki za wafanyakazi zilibuniwa nchi ya Australia. Alafu walilalamika juu ya masaa 8 wafanyikazi walikuwa wanafanya kazi mfululizo kutoka sunrise mpaka sunset. Na hiyo wa Australia wakifanya hivyo kule Chicago, nchi ya Marekani, na wao pia wakaitikia, wakagoma. Polisi walikuja na matiagas, wakawapiga, wakawanyanyasa, lakini mwishewe kukawa na World Federation, ikawa ni vita dhidi ya wafanyikazi na wale ambao ni wenye pesa za kuweka kwa investment. Kwa hivyo ikiwa 167 years ago Labor Day ambayo tunasherehekea kesho kama Wakenya, miaka 60 karibu. Kwanza wangapi wanatuunga tukisema wafanyikazi kesho muwe na Labor Day ambao ni ngumu, tunajua Labor Day iwe ni unga ishuke chini. Si namna nini? Kwa hivyo sisi tunawatakia Labor Day ambayo inaandamana na Labor Day number 2 Jumanne tarehe 2. Yaani wakileta madharau, kujipiga kifua, kusema atatupiga tear gas. Tumeona mtu anaitwa Mbungei anasema ati atakuwa ruthless. Tunawakumbusha kuna International Criminal Court na tayari Raila ameandika barua huko, na ujue itakuwa individual responsibility ikiwa unakuja kuumiza wananchi ambao hawana hatia.
Tulipitia hapa tukamwagiwa maji kwa sababu ya tear gas. Kina mama akatuagilia maji, walikuwa wanaimba nisafishe, sio? Hebu tuimbe tena. Tulipigwa tear gas, akina mama walikuwa wanaweka maji angalau tear gas isitumize zaidi. Nisafishe, nitakaze, niwe mweupe kabisa, nitakaze, nisafi. Hiyo hiyo tulikuwa tunaimba hiyo. Kwa hivyo wajue huwezi kukatiza roho za wananchi wa Kenya. Tuna nia njema, tuna nia safi, hatutaki mambo ya wizi wa kura kila baada ya miaka 5 iendelee, lakini kitangulizi ni bei ya unga. Wanasema ati sisi hatuna nia, wakiongea kwa hasira. Wanasema these people don't want, they are not talking about cost of living. It is that you are talking about cost of living. We are saying subsidies zirudishwe kiwango kwamba chakula ambacho kiko sasa mvua ametuletea Mwenyezi Mungu, kabla ya kutoa vyakula mashambani, bei ya unga lazima irudi chini. Wangapi wanasema hivyo tena? Basi tutampatia mheshimiwa. Unataka kusema jambo kabla ya Martha? Haya, acha tupatie Mheshimiwa Martha Karua.
Wana Embakasi South oye! Hamjambo. Maneno ni machache sana, najiunga na vile ndugu yangu amesema, lazima bei ya unga ishuke, lazima serikali isaidie wazazi kulipa fees. Pesa ya fees ilikuwa kwa bajeti, tunataka irudishwe. Lazima bei ya petroli ifanye nini? Na lazima ukweli wa uchaguzi ujulikane, sava sifanyiwe nini? Sasa ujumbe kwa William Ruto, wacha makasiriko mingi, wacha kujipiga kifua. Maandamano haihitaji ruhusa yako au ya polisi. Tutaandamana Jumanne sababu ni haki yetu, na haki ya wananchi ya chakula iko katika katiba yetu, hata haki ya elimu, haki ya maji, economic and social rights ziko kwa katiba. Kama wewe William Ruto hujasoma katiba, uliza mtu wako karibu akusomee, ndivyo uelewe. Sisi tunasema hatuna nia mbaya, tunataka tu haki ya Wakenya na ukweli. Mambo mangapi? Mawili. Hizo pointi zetu nne zinabeba mambo mawili, haki ya Wakenya na ukweli. Na hiyo lazima tusukume, wapende wasipende. Na tunamwambia mambo ya uhai ni ya Mwenyezi Mungu. Usitutishe na bunduki, Mungu anaweza kujia wewe atuache tu hapa. Uwe na bunduki, uwe na guruneti, Jumanne tukutane. Kenya ni yetu sote, si ya watu wachache. Kama hamtaki tusikizane, watu ni kuonana. Bila kuendelea sana, wacha nipatie Kioni naye apatie Mawathe.
Hello, sikizeni, ile sauti imebaki ya kumtetea mnyonge ni ile ya Raila Amolo Odinga katika chama cha Azimio. Njama ya serikali ama jama ya hawa majabasi ambao waliingia serikalini ni kuihujumu umoja wa Azimio, kuhakikisha kwamba zile za matenzi ambazo ziko ndani ya Azimio zimefujafujwa. Jana wamekuwa na mkutano kule Karen usiku na wamepitisha kwamba lazima vyama ambazo ziko ndani ya Azimio sivujafujwe, tuwahakikishiwa kwamba hamna mtu ambaye ako na sauti ya mnyonge.
Mimi nataka kuwaomba mujitokeze, muitetee sauti ya mnyonge, na siku yake ni Tuesday. Na nataka kusema hii hadharani. I want to say it in English. I have no doubt in my mind William and company are not interested in helping the Kenyans. Tusipojitokeza kupigana na wao, Wakenya wataumia. Kwa hivyo tunasema ni shukrani kubwa. Last time tulikuja hapa mlitupokea vizuri, mkatumwagilia maji, mkahakikisha kwamba maandamano yalituweza kuwa nayo sawa. Tuesday kwenda mbele, Wakenya wote kona zote za Kenya hii jitokezeni, tuseme enough is enough. Na huyu William Ruto aende wapi? Sugoi. William Ruto aende wapi? Sugoi. Na mimi namjua wakiwa na Gachiethera, na wajua tulikuwa na wao shule. Be careful with those guys. Hawa ni hatari kwa maisha yenyu na watoto wenyu, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia kutoboa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Mheshimiwa Kalonzo.
Jakto, Jakto. Wana Embakasi South oye! Wana Embakasi South oye! Watu wa Mawathe oye! Watu wa Azimio oye! Mimi nawashukuru kwa kutokea kwa wingi. Walipokuja hapa hivi, hata ingawa nilikuwa Mombasa, nilipiga simu na mlitokea nyote, hata mimi bila kuwepo. Mimi nawashukuru sana. Tumesema hivi machache tu, tumesema ya kwamba sisi tunataka kitu moja: bei ya unga irudi chini, bei ya maziwa irudi chini, bei ya stima irudi chini, bei ya petroli irudi chini. Sababu hawa mabonyenye ambao wanauza hizi stima kupitia kwa IPP wanasema kila mara wanakimbia, wanaona watu wakubwa wa serikali. Alafu KenGen inauza mafuta kwa shilingi 6 ama shilingi 7 kila kilowatt. Alafu kuna kampuni zinauza hiyo kilowatt shilingi 28 na 35. Kwa hivyo inastahili tafadhali hawa IPP wapewe pesa yao, alafu sisi tubakie na KenGen. Asante sana. Asante Kalonzo, Kalonzo.
Embakasi hoye! Embakasi hoye! Ni vizuri tuwaonyeshe wale viongozi wengine ambao tunaandamana. Yule dada pale anaitwa Millie Odhiambo kutoka kule Suba kule Nyanza yenyewe original. Alafu pale tuna Mheshimiwa Ladwa, si mnamuona? Alafu tuna Mheshimiwa Orero kutoka Kibra. Alafu tuna Majority Whip Ogeto, si ndio huyo? Na pale kuna Senator Agnes Muthama, senator wa Machakos. Na hapo kuna Carol ambaye alikuwa deputy governor wa Nyeri. Ndio huyo. Kwa hivyo asanteni sana kwa mapokezi. Mungu awabariki. Mili anataka kuongea, ngoja. Leta Mili awasalimie kwa niaba ya hao wengine. Ngoja dada Millie Odhiambo awasalimie.
Vijana eh! Vijana! Wamama eh! Wamama! Wazee! Wazee! Mi niko tu na neno moja. Nataka kuambia Burgei ya kuwa hatujaomba ruhusa ya kufanya maandamano, sababu katiba inatuambia tumpatie tu notification. Sisi tunajua ashapewa notification, kwa hivyo Tuesday ni maandamano. Asanteni na Mungu awabariki.